Mnamo Julai 16 mwaka 2018, macho ya dunia yote yalielekezwa kwenye jiji la Helsinki huko Finland. Katika ukumbi wa kifahari uliolindwa kwa umakini mkubwa, viongozi wawili wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, Rais Donald Trump wa Marekani na Rais Vladimir Putin wa Russia, walikutana ana kwa ana. Tukio hili lililojulikana kama mkutano wa Helsinki lilikuwa zaidi ya mkutano wa kawaida wa kidiplomasia. Lilikuwa tukio lililozua mshindo, mjadala na maswali makubwa kuhusu siasa za kimataifa, uaminifu na uhusiano kati ya mataifa mawili hasimu wa zamani wa vita baridi. Wakati Trump na Putin walipokaa pamoja, dunia nzima ilikuwa na kumbukumbu mpya na changa. Marekani ilikuwa imekabiliwa na shutuma nzito kwamba Russia iliingilia uchaguzi wa rais wa mwaka 2016. Shutuma ambazo mashirika ya kijasusi ya Marekani yalithibitisha. Uhusiano kati ya Washington na Moscow ulikuwa umedorora kutokana na vikwazo, mvutano wa Syria na mvutano wa Ukraine uliokuwa bado unaendelea. Ndani ya Marekani, upinzani wa kisiasa dhidi ya Trump ulikuwa mkubwa. Wengi walihisi kuwa rais huyo hakuwa mkali wa kutosha dhidi ya Russia na kwamba mara nyingi alionekana kumpendelea Putin. Kwa hiyo, mkutano wa Helsinki haukuwa tukio dogo, ulikuwa ni mtihani wa Trump katika kuonesha msimamo wake kwa dunia na fursa kwa Putin kuonesha Russia bado ni taifa lenye nguvu zaidi. Basi bwana, mkutano ulianza kwa vikao vya faragha. Kwanza walizungumza uso kwa uso kwa muda wa saa 2 bila maafisa wengine zaidi ya wakalimani. Hili liliibua hisia kali hasa kutoka Marekani, kwani hakukuwa na kumbukumbu rasmi ya yaliyosemwa. Na mara baada ya kikao hicho walikutana tena pamoja na maafisa wao na kisha kuandaa mkutano wa pamoja na wanahabari. Hapo ndipo hali ilipochukua mkondo mpya wa ajabu. Katika mkutano wa wanahabari, swali lililoulizwa moja kwa moja kwa Trump lilikuwa hivi: je, unaamini zaidi mashirika ya kijasusi ya Marekani au maneno ya Vladimir Putin kuhusu kuingilia uchaguzi? Jibu la Trump lilishangaza wengi. Alisema hakuona sababu ya kuamini kwamba Russia iliingilia uchaguzi wa Marekani, akionekana kukubaliana na Putin ambaye alikuwa amekataa madai hayo. Kauli hii ilionekana kama kuukosoa hadharani ujasusi wa Marekani, huku akimpa Putin nafasi ya kuonekana mshindi katika jukwaa la kimataifa. Kauli hizo zililipua mjadala mkubwa. Wanasiasa wa vyama vyote viwili Marekani walimshambulia Trump, wakisema alidhalilisha taifa lake mbele ya Putin. Vyombo vya habari vikuu vilipiga kelele kwamba rais wa Marekani alikuwa amepiga magoti mbele ya kiongozi wa Russia, yaani kuonekana kumuunga mkono. Wanadiplomasia wa Ulaya walielezea wasiwasi wao kwamba huenda Marekani ilikuwa inapoteza uaminifu kama kiongozi wa dunia huru. Trump alijaribu kujitetea siku zilizofuata, akidai aliteleza kwa neno moja tu na kwamba alikusudia kusema, sioni sababu ya kwa nini Russia isingeweza kuingilia uchaguzi. Lakini kwa wengi uharibifu ulikuwa tayari umeshafanyika. Kwa upande wa Russia, Putin alionekana mwenye kujiamini na hata mwenye furaha kubwa. Alikanusha ushiriki wowote wa Russia katika uchaguzi wa Marekani na akaeleza kwamba alikuwa tayari kushirikiana na Washington kwenye masuala ya kimataifa. Kwa mtazamo wa Kremlin, mkutano ule ulikuwa ushindi wa propaganda. Picha za Putin akishikana mikono na Trump zilienea duniani kote kama ishara ya heshima kubwa kwa Russia. Mkutano wa Helsinki umebaki kwenye historia kama moja mikutano tata zaidi kati ya viongozi wa Marekani na Russia katika zama za kisasa. Wapo wanaoamini kuwa ulikuwa ni jaribio la Trump kujenga urafiki na Moscow ili kuepusha migogoro zaidi. Lakini wengine wanasema ulikuwa ni ishara ya udhaifu wa Marekani na hatua ya kuipa Russia nafasi ya kurejea hadhi yake ya kidunia. Hadi leo kumbukumbu ya picha zile na maneno ya Trump inabaki kuwa doa katika urais wake. Wengi wanauona mkutano ule kama mfano wa hatari za siasa za kimataifa, ambapo maneno machache ya kiongozi yanaweza kuyumbisha imani ya taifa zima. Mwisho, mkutano wa Helsinki wa mwaka 2018 haukuwa tukio la kawaida la kidiplomasia. Ulifichua udhaifu, nguvu na hila za kisiasa kati ya Washington na Moscow. Kwa upande mmoja, uliweka wazi namna Putin anavyoweza kutumia nafasi kujijengea taswira ya ushindi. Kwa upande mwingine, uliwaacha Wamarekani wengi wakijiuliza swali hili. Je, rais wao alisimama kweli kulinda heshima na maslahi ya taifa au alichagua kukaa upande wa Kremlin? Ni tukio ambalo linaendelea kusimuliwa kama mfano wa jinsi siasa za kimataifa zilivyo na sura nyingi. Si nguvu za kijeshi pekee, bali pia lugha, taswira na tafsiri ya maneno. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.